Tanga Television, the City Station.
Ule mradi wa kwanza, awamu ya kwanza ulikuwa 14 15, umekwenda unaisha 19, na hivi tunavyoongea kuna mradi mpya unasainiwa na unatakiwa uanze Julai mwaka huu, nao ni wa dola za Kimarekani milioni 100, milioni 10 zikiwa kwa ajili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona tu nikumbushe hilo chache kama sehemu ya mchango wa ubalozi wa Sweden katika maendeleo ya sekta ya elimu Tanzania nzima. Pia ubalozi wa Sweden kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na ubalozi wa Uingereza tunachangia kwenye mradi mwingine mkubwa sana unaoitwa P4R au EP4R, Payment for Results. Serikali imekuwa ikifanya vizuri sana, ni tunawapa pongezi kabisa katika matumizi, kusimamia matumizi ya fedha sio tu za wafadhili, hata za walipa kodi nchini, na matokeo hayo yameonekana vizuri sana kwenye usimamizi wa fedha za mradi wa P4R. Kiutendaji, fedha za P4R huwa zinarudi kwenye mikoa, zinarudi wilayani kusaidia changamoto za elimu ambazo zinaonekana ili zifanyiwe kazi ipasavyo. Mtoto wa kiume ni sehemu ya kuharibu au ya kuboresha maisha ya mtoto wa kike. Unapomsaidia mwanamke, hakikisha mwanaume yupo. Anapaswa kusikia anachoambiwa mwanamke, anapaswa kujiona kwamba yeye ni sehemu ya kutatua changamoto ya mtoto wa kike, sio kwamba yeye yuko pembeni wakati mtoto wa kike anasaidiwa. Naomba sana katika mikakati yetu, asasi za kiraia, tujitahidi pia kwa upande wetu, na juhudi za serikali zinaonekana kumsaidia mtoto wa kike, lakini pia tujaribu kubalance hilo, pia tusiwasahau watoto wa kiume ambao wana mchango mkubwa sana kwa maisha ya mtoto wa kike.
Tanga Television, the City Station.